Hii ndiyo safari ya Pele, mwanasoka raia wa Brazil, mwanasoka sogora bingwa wa karne ya 20. Jina langu ni Hudson Cheruiyot, ukipenda uniite Malenga Shoka. Do, kweli Mungu ni wa maajabu, akiamua kukuinua utainuka zaidi. Pele ni mtoto wa maskini aliyetangaza rasmi vita dhidi ya umaskini kupitia talanta yake, akapambana, akajituma na hatimaye akaketi kwenye meza moja na wafalme. Jamii ya wanasoka, taifa la Brazil, marafiki, jamaa na dunia nzima inaomboleza kifo cha mmoja wao, mfalme na sogora wa kandanda, Bwana Arantes Edson, maarufu kama Pele. Pele aliaga dunia akiwa na miaka 82. Brazil ni taifa bora likija suala la kushinda kombe la dunia. Limeshinda kombe la dunia mara 5. Kwanza tumjue huyu mwanasoka Pele kwa undani na tumjue ni nani. Pele ni mwanasoka kitaaluma. Alizaliwa tarehe 23 Oktoba, Brazil mnamo mwaka wa 1940 katika State of Minas, Brazil. Ni mtoto wa Dentinho na Celeste Arantes. Jina Pele alibandikwa na mwanafunzi mwenzake. Mwanzo Pele alikataa jina hili na hata kugombana na aliyembandika hadi akafurusha shuleni kwa siku 2 kama adhabu. Sababu kuu ya Pele kulikataa hili jina ni kuwa hakuwa akijua maana yake na kuchukulia kama matusi. Baadaye aligundua kuwa jina lake Kihebraniki linamaanisha maajabu, akaliitikia hili jina lake la kuitwa Pele. Alimuoa Masia Aoki mwaka wa 2016 baada ya kuwa kwenye mahusiano wa hapo awali na mabinti wengine. Watoto wake ni Edinho, Sandra, Regina, Joshua na wengineo. Shirika la soka duniani FIFA lilimtambua kama the greatest person of all time. Ndiye mchezaji maarufu zaidi na mfanikiwa wa karne ya 20. Nafasi yake katika uwanja ni forward, kiungo cha kati, ni mshambulizi hodari mwenye jezi nambari 10. Ndiye mfungaji wa mabao bora zaidi taifa la Brazil, kwani aliwahi kufunga mabao 77 kwa mechi 92 alizocheza. Aidha, Pele ni mfungaji bora kwenye kiwango cha klabu. Alifunga jumla ya mabao 643 kwa mechi 659 alizozicheza. Akiwa miaka 15 alijiunga na timu ya Youth Squad iliyosimamiwa na Waldemar de Brito aliyekuwa mchezaji wa timu ya taifa la Brazil. Baada ya kugundua uwezo wa gwiji huyu wa soka, Brito aliwashawishi wazazi wa Pele kumkubalia ajiunge na timu ya wanasoka. Pele alijiunga na klabu hiyo bila kusita. Alifunga bao lake la kitaaluma kabla ya kutimia miaka 16. Kutoka hapo alichaguliwa kuwa mchezaji wa timu ya taifa la Brazil. Alidhihirisha uhodari wake wa soka kwa timu yake mara ya kwanza mwaka wa 1957 dhidi ya timu ya Argentina. Bao lake lilimfanya atambuliwe kama mchezaji bora mchanga kuwahi kufungia Brazil akiwa na miaka 16. Katika kinyang'anyiro cha kombe la dunia cha mwaka wa 1958, talanta yake ikadhihirika wazi alipofungia timu yake kwa mtindo wa hatiki dhidi ya Ufaransa katika semifinali kabla ya kufunga mabao kadhaa dhidi ya Sweden finali, mechi iliyoisha kwa mabao 5-2. Kisha katika kinyang'anyiro cha kombe la dunia la mwaka wa 1962, nyota ya Pele iligubikwa mawingu baada ya kupata jeraha ya paja, japo taifa lake likachukua kombe hilo na kuwika tena. Kwa mwaka wa 1966, changamoto na matuta kwenye barabara ya Pele yakawa mengi, timu yake ikashindwa kwenye kinyang'anyiro ama kiwango cha vikundi. Pele hakufa moyo. Mnamo mwaka wa 1970, Pele kwa kushirikiana na machipukizi wenzake akina Jairzinho na Rivelino Walijikakamua kurudisha ushujaa wa Brazil kwenye kinyang'anyiro cha kombe la dunia. Wakaisakata kabumbu na kuipeleka timu yake hadi fainali na hatimaye kwa washindi. Hii ilikuwa mara yake ya mwisho kuichezea timu yake ya Brazil katika kinyang'anyiro cha kombe la dunia. Akawa aliichezea timu yake na nchi yake mara tatu mwaka wa 1958, 62 na 70. Alitamatisha taaluma yake kwenye kinyang'anyiro cha kombe la dunia kwa kufunga mabao 12 kwa mechi 14 alizozicheza. Baada ya kombe la dunia alitangaza rasmi kustaafu kwake, lakini baadaye alitia saini kandarasi ya mwaka moja kwa mwaka wa 1975 na timu ya New York Cosmos. Alicheza mechi yake ya mwisho mnamo mwaka wa 1977 akiichezea timu ya New York Cosmos kwa awamu ya kwanza na Santos kwa awamu ya pili. Chanda chema huvishwa pete, hivyo ndivyo wahenga walivyosema. Pele aliteuliwa kuwa waziri wa michezo wa Brazil mwaka wa 1965 na kuhudumu hadi mwaka wa 1968. Pele alivuta pumzi yake ya mwisho hapo jana tarehe 29 Disemba mwaka wa 2022. Lala pema bingwa wa soka. Mengine kuhusu Pele ni kuwa hakuwahi chezea timu yoyote ya Uingereza. Kando na soka, Pele alipenda uvuvi, upishi, kucheza gitaa na kuandika nyimbo. Hakuwahi tia guu kwenye lango la chuo kikuu. Hakuna mengi na kuna mengi.